Waandishi wa habari, mimi kwa jina naitwa Frank George Mwakajoka, ni makamu mwenyekiti kanda ya Nyasa. Leo tuko kwenye majonzi makubwa kwa kuondokewa na kijana wetu na mwanachama wetu na kiongozi wetu ndugu yetu Steven Chalamila. Kwa hiyo mnatuona tuko katika hali ambayo sio ya kawaida. Leo ni siku ya uchaguzi. Pamoja na maumivu ya uchaguzi, lakini tumepata maumivu makubwa zaidi ambayo tunaamini hayawezi kuzibika tena. Ndugu waandishi wa habari, mimi ni makamu mwenyekiti wa kanda ya Nyasa na ninazungumza hapa nikiwa na taarifa mbalimbali za kanda yetu ya Nyasa kuhusiana na uchaguzi. Kwanza nikianza na jimbo la Tunduma. Asilimia kama alivyosema mwenyekiti wa jimbo kwamba asilimia karibuni 80 mpaka 90 mawakala wetu wameondolewa kwenye vituo vya kupigia kura. Na sababu kubwa ambayo ameitoa msimamizi wa uchaguzi ni sababu ambayo haiko kwenye kanuni za uchaguzi, kwenye miongozo ya uchaguzi hakuna, wala haziko kwenye sheria za uchaguzi. Kwa hiyo alichokifanya msimamizi wa uchaguzi ni kujaribu kutumia nguvu zake na kudanganya na kuisaidia Chama cha Mapinduzi kubaki na mawakala ndani ya vituo vya kupigia kura. Hicho ndicho anachokifanya. Kwa sababu uchaguzi hauendeshwi kwa matamko. Uchaguzi hauendeshwi kwa huruma. Uchaguzi unaendeshwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zake. Na kama jambo lolote halijaonyeshwa kwenye taratibu na kanuni au sheria, tafsiri yake ni kwamba unavyolitumia linakuwa ni haramu. Leo hii anasema kwamba tunataka waondoke kwenye vyombo vya kupigia kura mawakala wetu. Lakini akumbuke mkurugenzi tulimpelekea majina kwanza. Baada ya kumpelekea majina, msimamizi wa uchaguzi ameanza kuwaondoa kwenye vituo mawakala wetu. Sasa tumemuuliza kwamba unatumia kanuni gani? Kifungu anachokitumia hakielezi jambo lolote. Kifungu cha 36 kifungu kidogo cha 6 kinazungumzia hasa watu wenye sifa za kuingia kwenye kituo, ikiwa ni pamoja na wakala. Sasa wakala anawekwa na chama cha siasa, anatambulishwa na chama cha siasa. Wakala hawekwi na mgombea. Ukisoma kanuni, wakala anawekwa na chama cha siasa, na kama taarifa na mchakato mzima wa uchaguzi anauharibu. Lakini pia ukiangalia katika majimbo ya jirani, kwa mfano jimbo la Momba. Jimbo la Momba asubuhi mawakala wetu wote walikuwa wameingia kwenye vituo. Lakini cha kushangaza wamekuja kuondolewa wote. Ilikuwa inapita gari ya polisi wanaondolewa, na sasa hivi hakuna hata kituo kimoja ambacho kina wakala katika vituo vya jimbo la Momba, jimbo zima. Lakini ukienda Mbozi, amesema mwenyekiti wa mkoa hapa, kata mbili, kata ya Igamba na kata ya Mlowo peke yake ndio yenye mawakala. Maeneo mengine mote wameondoa mawakala kwenye vituo. Lakini pia ukienda kata ya Vwawa, mkurugenzi anatembea mwenyewe, msimamizi wa uchaguzi anatembea mwenyewe na polisi na gari. Akishafika kwenye kituo anawaambia jamani, ondokeni nje. Wakishaondoka, wakishatoka nje, anafanya mambo yake mle ndani, alafu anatoka. Sisi kwa taarifa ambazo tunazo, tafsiri yake ni kwamba anaingiza kula feki katika vituo. Anaingiza kula feki katika vituo. Na ndio maana tuna wasiwasi na uchaguzi. Huu uchaguzi hautakuwa huru na haki. Lakini kama haitoshi, ukienda Nkasi Kaskazini, jana usiku wako vijana wa Green Guard wamekwenda kwa mbunge wetu Mheshimiwa Aida Khenani wakiwa na madumu ya petroli, wamekwenda pale kwa nia ya kwenda kulipua nyumba yake na kuchoma mali zote zilizoko pale. Lakini kwa bahati nzuri kulikuwa na ulinzi wa kutosha pale, wamedhibitiwa, wamekamatwa wakiwa na pikipiki zao za CCM za Mama Samia. Fikirieni CCM walivyo na hila. Ukienda kata ya Chipaka hapa kuna wenzetu ambao walienguliwa wakakata rufaa, rufaa zao zikatupiliwa mbali. Lakini walivyoona wamekuwa mawakala, wameenda kuwarudisha majina yao usiku kwamba nao ni wagombea.
Hapo ndio mnapoona kwamba CCM haijajiandaa kufanya uchaguzi. Ukweli tu ni kwamba Chama cha Mapinduzi kinaiogopa sana Chadema. Kinaiogopa sana Chadema kwenye uchaguzi. Na ndio maana katika michakato yote ambayo imefanyika tumeona CCM wameingiza madudu katika michakato hiyo. Wewe fikiria jiji la Mbeya tu peke yake. Jiji la Mbeya umeapa leo. Haya mambo ya ajabu kabisa. Wakati wapishaji ulikuwa jana ilikuwa ni mwisho. Leo asubuhi saa 2 ilikuwa ni siku ya kwenda kupiga kura. Lakini leo kuanzia saa 3 watu ndio wameanza kuapa Mbeya mjini. Ukienda Arusha, maeneo yani kila sehemu, ukienda Makambako, ukienda Iringa, Iringa mpaka jana walikuwa wanaingua nani wagombea. Yaani wameshaingua wagombea huko nyuma, process ishakwisha, lakini bado wanaendelea kuingua wagombea mpaka sasa. Sasa tunawezaje tukasema uchaguzi ni huru na haki? Mimi ninachotaka kusema ni kwamba Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi hii, aelewe kabisa kwamba demokrasia ni maendeleo katika taifa. Demokrasia inajenga umoja. Demokrasia inaleta uzalendo. Demokrasia inajenga uchumi katika nchi. Hichi anachokifanya anaendelea kutuumiza Watanzania. Labda inawezekana yeye ana nafasi kubwa sana, ya mshahara wake ni mkubwa, lakini sisi tunajua kabisa tunaumia kwa sababu nchi inahitaji pia kuungana na nchi zingine ambazo zimekubali demokrasia katika dunia hii. Tunahitaji misaada, tunahitaji mikopo. Leo anaanza kutengeneza vigingi au anaanza kutengeneza fursa za nchi zingine kuanza kukataa kutusaidia sisi wa Tanzania. Kwa hiyo mimi nafikiri kama wawezi uchaguzi, kama alivyosema mwenyekiti wa mkoa, wangeacha viongozi waliokuwepo waendelee na waendelee na utaratibu wao. Na athari za kuiba uchaguzi wa serikali za mtaa ni kubwa sana, kwa sababu serikali za mwenyekiti wa serikali ya mtaa anategemea wananchi kwa 90%. Sasa kama wananchi hawajamchagua, tafsiri yake ni kwamba atakosa ushirikiano. Na sisi ukweli kama Chadema tutashindwa kutoa ushirikiano kwa kiongozi yeyote ambaye amepita kinyume cha utaratibu, ambaye amepita kwa sababu ya figisu ambazo zimejitokeza, tutashindwa kumpa ushirikiano. Kwa hiyo waandishi wa habari, mimi niseme tu kwamba huyu ambaye amekamatwa kwenye tukio la kijana wetu Steve, tunahitaji jeshi la polisi, kwa sababu hakuwa peke yake. Kwa taarifa ambazo tunazipata kutoka kwa mke wake, hakuwa peke yake. Walivyokuwa wamekwenda pale walikuwa ni watu wengi kiasi kwamba yule mama alishindwa kuhesabu, lakini alimtambua vizuri huyo mtu na ni jirani yake, anamfahamu vizuri. Kwa hiyo alimtaja kwa sababu anafahamu kwamba yeye alishiriki lile tukio. Tunaomba jeshi la polisi, tumeleta taarifa nyingi sana ambazo zingeweza kuzuia uhalifu uliotokea. Kuanzia Chapwa tumekuja tumeambia kuhusiana na Chiwezi. Chiwezi watu wamepigwa, tumekuja Muungano watu wamepigwa, kote huko tumeripoti na hakuna mtu yote aliyekamatwa mpaka sasa hivi. Na mpaka sasa hivi imetokea mpaka mtu ameuawa. Sasa tunaomba wale wote wanaofanya mauaji haya, tunaomba jeshi la polisi chukueni hatua. Wanatunduma wanataka kuona hatua zilizochukuliwa dhidi ya watu ambao wameondoa maisha ya mtu. Lakini pia ni kwa nini jeshi la polisi limeshindwa kudhibiti vijana wahuni wanaozunguka mitaani na mapanga ambao wanajiita Green Guard? Wanazunguka mpaka leo hii asubuhi, mchana huu, wanazunguka kwenye vituo vya kupigia kura na polisi wanajua, wamewaachia wanafanya huo uhuni katika mji wa Tunduma. Wanaumiza watu. Tunataka jeshi la polisi liseme ni kwa nini limeshindwa kudhibiti vijana hawa. Wameshindwa kufanya kazi kama jeshi la polisi. Nakumbuka kabisa kwamba mwaka 2018 vikundi vyote ambavyo vilikuwa na sura ya kijeshi ndani ya vyama vya siasa viliondolewa kwa mujibu wa sheria. Lakini ninachoshangaa ni kwamba CCM bado wana vikundi hivyo, na hata ukienda kwenye vituo vya kupigia kura wamewavalisha Green Guard, wamevalisha nguo za mgambo Green Guard huko kwenye vituo vya kupigia kura. Huo usawa uko wapi? Watu ambao hawana uwezo wote wa kuweza kusimamia usalama, kazi yao ni kwenda kufanya fujo na kuendelea kuwaharasi mawakala wetu pale kwenye vituo vya kupigia kura. Kwa hiyo tunachotaka kusema ni kwamba tunahitaji haki iweze kutendeka katika jambo hili, kuhakikisha kwamba kila mtu aliyehusika aweze kuchukuliwa hatua za kisheria. Kwa hiyo kuhusiana na uchaguzi, nafikiri Mheshimiwa mwenyekiti wa jimbo amefafanua. Sisi kama Chadema jimbo la Tunduma na kanda ya Nyasa hatujajitoa kwenye uchaguzi huu, lakini ukweli ni kwamba mchakato huu hatujauelewa. Na hatujauelewa mchakato huu mpaka matokeo yatakavyotoka pia hatutaelewa. Kwa hiyo hatutakubaliana na matokeo na mchakato wake pia hatutakubaliana nao.
Kwa sababu mchakato wa uchaguzi umekwenda vibaya, umekuwa ni mchakato ambao unaonyesha usiri mkubwa, viashiria vingi. Watumishi wa umma ambao wanasimamia uchaguzi huu, walioteuliwa kusimamia uchaguzi huu, tunaona kabisa wanatupigia simu, wanatuambia hali halisi ambayo wameagizwa kwamba kuna kura wamepewa, wanataka kuziingiza kwenye vituo. Kama mlivyosikia mwakakati hapa wamekamata kura, wamekamata watu wawili wanaingiza kura, nao watu wako polisi. Ndugu waandishi wa habari, mnapaswa kwenda kuwahoji pale polisi. Wamekamatwa na polisi wamekuja kuwachukua, wamepeleka polisi, wameingia na kura feki. Ni chama ambacho kimeongoza miaka 63, tulitegemea chama tawala hiki kingeweza kujenga demokrasia, lakini chama ambacho kimekuwa chama kinaogopa mno uchaguzi kuliko kitu chochote. Kwa hiyo tunafikiri haya yote ambayo tumeyazungumza mtayachukua. Lakini pia Mpemba kuna watoto wa sekondari wamekwenda kupiga kura, watoto chini ya miaka 18. Hata ukiangalia mwandishi wa habari, nimefika pale mimi nimekwenda kuangalia, nimefika mara mpaka nimewapiga picha naangalia, ni watoto wadogo sana ambao hawaruhusiwi kupiga, hawana sifa ya kupiga kura, lakini wamekwenda kupiga kura na wameagizwa kwamba wale ni watoto wetu. Wameambiwa na mkuu wa shule kwamba wapigie CCM kura. Sasa mambo kama haya, taifa ambalo linaenda kuwafundisha watoto uhuni, mnategemea mtakuwa na taifa ambalo litakuwa na watu ambao ni wastaarabu kwa kiasi gani? Litakuwa na watu ambao wanaweza wakafanya kitu cha muhimu na kitu cha maana kwa kiwango gani, wakati tayari serikali inatengeneza vijana waongo, inatengeneza vijana ambao watakuwa si waaminifu katika taifa hili. Kwa hiyo mimi waandishi wa habari naona niishie hapa na niseme tu kwamba taarifa hizi mzifikishe, kwa sababu tunajua kabisa kwamba tunawategemea sana kama vyombo vya habari kufikisha taarifa hizi kwa jamii ili jamii iweze kujua nini kinachoendelea katika nchi hii. No, ziko hatua nyingi sana ambazo tumeamua kuzichukua, na moja ya hatua ambazo tumeamua kuzichukua ni kwenye mchakato tunaanza kwenye mchakato wa uenguaji, kuanzia kwenye kuengua wagombea, lakini pia kwenye rufaa. Huko sasa hivi wanasheria wetu wamesema kwamba wanaandaa sasa hivi utaratibu wa kuishtaki TAMISEMI kwa sababu ya huu utaratibu ambao umejitokeza. Ninaamini kabisa kwamba hata huu utaratibu ambao mchakato ambao umeendelea wa uchaguzi, ninaamini kwamba wanasheria wetu pia wataendelea kuandaa docket kuhakikisha kwamba wanakwenda kufungua kesi na kuendelea na kesi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanashinikiza TAMISEMI iweze kujibu ni kwa nini imefikia kiwango hiki. Na ndio maana ndugu zangu waandishi wa habari, mnaona kabisa kwamba wanaharakati lakini pia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na vyama vingine vya upinzani tumekuwa tunakataa sana TAMISEMI kusimamia uchaguzi, tukihitaji tume huru ya uchaguzi iweze kusimamia uchaguzi. Madhara yake na madhara yake nafikiri mmeyaona na mnaona kabisa kwamba ni kweli kuna sababu na kuna haja kubwa ya TAMISEMI kuto kusimamia mchakato wa uchaguzi, kwa sababu TAMISEMI ni mnufaika mkubwa sana wa uchaguzi huu, kwa sababu Mheshimiwa Waziri pia ni mwana CCM na ni kiongozi wa chama. Kwa hiyo hatuoni sababu ya yeye kuendelea kusimamia uchaguzi huu. Kwa hiyo nafikiri baada ya hapa tutaongeza nguvu kabisa kwa ajili ya kuendelea kudai katiba mpya, tume huru ya uchaguzi, lakini kuondoa kabisa TAMISEMI kusimamia uchaguzi. Kwa haya mambo yote tutakwenda nayo pamoja kuhakikisha kwamba tunapata haki hiyo.